Nataka inyeshe na inyeshie watu wote, inanyeshea walionona na wale waliokonda. Tunataka asilimia 45 ikuje mashinani.
Wanasema mwenye tumbo ni tumbole hata akafunga mkaja. Ndio msemo unaokuchorea taswira ya jinsi mambo yalivyo katika ulingo wa siasa. Siasa zinazotajwa na wengi kuwa ni za maslahi, huku wataalamu wa ndoa wakisema ndoa njema hupangwa mbinguni, ila ndoa za siasa hupangwa na tumbo. Lakini tumbo halina adabu wakati wa kudai haki yake.
Tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Isaac Ruto, my friend and brother Isaac Ruto aje hapa.
Isaac Ruto hakuweza kustahimili kivumbi kilichompata Bomet, na badala yake akaamua kufa dereva kufa abiria. Watasema mchana na usiku watalala usingizi wa pono. Waliokuwa maadui leo wamegeuka kuwa maswahiba. Huku kimya chake tangu kushindwa katika kura za ugavana na Joyce Laboso kilitarajiwa kuwa na kishindo, hususan baada ya kutoandamana na vigogo wengine wa NASA. Itakumbukwa kwamba jinsi alivyojikusuru na kumnadi Raila Odinga, huku akishutumu mno mienendo ya naibu wa rais, hasa katika hoja ya uhaba wa mahindi na mfumuko wa bei za bidhaa.
Na tuko kwa serikali basi. Hii ni serikali gani? Tuko kwa serikali na hatuna ugali.
Na hii leo akaamua kugeuza karata zake.
Kyoyai no kyobonu. Ekyole obwange baona mwenyin. Ale nakuskong kumumi. Ale obwange ba lakuskong ka obeti. Ale bala kyona mwenye ngap katet. Ale na wakis nyoketebi tugul ara kilio.
Katika jumba la NASA, Ruto alipewa hata jukumu la kuwa kinara mwenza. Halitambui hilo tena. Miezi 6 iliyopita wanajubilii kwake walikuwa pamba na moto, hakutaka kuwatia machoni. Miezi 6 baadaye,
Sisi tumeongea na tumesema for the sake of harmony and tranquility we must come together for the sake of this nation.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alinitafuta, tulifanya kazi naye, tulianza pamoja, ndio sasa tuko pamoja hapa. Tuko na ndugu yangu William Ruto, kikiname tugul siasa.
huku viongozi wakionekana kukashifiana kwenye majukwaa kila msimu wa siasa na kupelekea wafuasi kubeba mzigo huu wakijawa na chuki. Nyuma ya pazia, hii ndiyo taswira kamili, kila mmoja akitafuta maslahi yake pale panapomtosheleza. Je, iweje mwananchi ubebe mzigo huu? Ilhali wanasiasa wanafahamu vyema wanachokifanya. Siasa za nipe nikupe, unaleta nini tukupe nini?